Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kobonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like page zetu na kuzifollow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaishutumu M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF kuanza kuwaingiza wageni maeneo ya Rutshuru pamoja na Masisi, huku wenyeji wa maeneo hayo wakifukuzwa kabisa maeneo hayo na hivyo kuweza kuleta shida. Na jambo muhimu kubwa ni kwamba zaidi ya wazalendo 58,000 hawa ndio wako maeneo ya Kivu ya Kaskazini na wanakosa msaada kutoka serikalini baada ya miezi mitatu ama minne hivi kuwa imepita. Walikuwa wanapokea 300,000 za dola kwa mwezi, na kwa hivyo kufanya idadi ya kwamba kila mzalendo alikuwa anapata dola kama 0.05 hivi, na hivyo msaada huo hautoki kabisa. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tutakwenda kuzungumza siku ya leo. Najua kwamba kwa hivi mko wengi ambao mko mnazidi kuifuatilia Baraka1 TV na kuendelea kuisupport pia kwa njia yoyote ile. Big up sana kwa wote ambao mko Australia, ambao mko Canada, ambao mko Europe, sehemu zote ambako mko mnatusikiliza. Support yenu ni muhimu sana na inaonekana. Hilo ni jambo la maana sana. Bwana Asimwe Baguma Samuel, big up kwako kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV kutoka maeneo ya Czech Republic, na pia sijasahau maeneo ya Norway, Mama Asha na wengine wote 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 wote, yani wote duniani kote ambako mko mnatuangalia. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na nafikiri jinsi nilivyowaambia, operation hii lengo letu kubwa ni kuweza kutembea kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo, kuwapa chakula pamoja na mahitaji muhimu. Tunajua shida ambazo wazalendo wako wanapitia sio shida za kitoto, ni shida kubwa, na hivyo wanahitaji msaada. Sasa hizi habari ambazo tutakwenda kuzungumzia zinawahusu pia wazalendo vile vile, yani mwanzo mpaka mwisho. Hili litaweza kuleta picture ambayo ningetaka wote kwa pamoja tuweze kushirikiana, kwa sababu kwa upande wa Kivu ya Kaskazini ni wazalendo zaidi ya 58,000, plus de 58,000 hommes, 58,000 elements ya wazalendo ndio wako Nord Kivu, na hawa wanakosa msaada kutoka serikalini. Unaona? Kwa hiyo big up kwa wote. Ile operation bado iko inaendelea, na ili kuweza kuendelea unahitajika wewe ambaye ni Mkongomani na pia hata sio Mkongomani, ikiwa tu ni jirani ya Kongo na unahitaji kuweza kuwapa support wazalendo, usisite, sawa? Usisite, wasiliana na sisi na hili swala litakwenda vizuri na hakuna kitu hata kimoja ambacho kitaharibika, maana B1 TV tupo hapa kwa ajili hiyo. Lengo letu kubwa ni kuweza kuwasaidia wale ambao wanahitaji, na kwa jinsi tumeamua kwamba tuwasaidie wazalendo, wewe ndiye unastahili kuweza kuchangia ili tuweze kuwapelekea chakula. Kikubwa tu ni chakula, zaidi sana hicho chakula pamoja na mahitaji mengine muhimu ya kibinadamu. So ili kuwasiliana na sisi unaweza ukatumia namba hizi hapo, unaweza na alama ya kujumlisha 243 81 031 76 81 plus 243 81 031 76 81. Pia unachukua hii alama kujumlisha 243 979 944 138 plus 243 979 974 438. Tumia namba hizo hapo ili kuweza kuwasiliana na Baraka1 TV, na msaada wako ni muhimu. Saidia wazalendo, saidia taifa lako. Baraka1 TV. Kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba wazalendo zaidi ya 58,000 ndio wanaoteseka na kupata shida huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini kwa kukosa mahitaji muhimu na kwa kukosa chakula. Hapo mwanzo wakati Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kutoa ombi na kuwataka wazalendo waweze kurudi mijini ili waweze kusaidiana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa ajili ya kuweza kulinda na kupambana dhidi ya maasi ambayo yako yanajitokeza. Na mwisho wa siku wazalendo wakakubaliana na rais wa nchi, wakatoka porini wakashuka zao mijini pamoja na vijijini. Na serikali kipindi hicho ilikuwa inatenga fedha taslim 300,000, 300,000 dollars, 300,000 dollars kila mwisho wa mwezi. Hapa nazungumzia tu maeneo ya Kivu ya Kaskazini.
Na hii dola 300,000 za kila mwezi zilikuwa zinagawanywa kwa wazalendo wasiopungua 58,000. Sasa hivi tunaelekea mwezi wa 4 na ile pesa ambayo walikuwa wanaipata wazalendo hawaipati tena. Kwa hiyo tafrani imeingia, shida imeingia, mdudu ameingia, matatizo yanaanza kujitokeza. Fedha zimekwenda wapi? Kwa nini hizi fedha hazitumiki tena? Wazalendo kwa nini hizi fedha hawazipati tena? Ndio sababu ya mimi kusema kwamba leo inabidi tuweze kulizungumza hili swala ili tuweze kuvunja kabisa huu mzizi wa fitna ambao uko unaendelea kati ya wazalendo na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nafikiri hili hapa tutakwenda kulijadili vizuri sana. Habari zetu zinasema kwamba ni zaidi ya wazalendo 58,000 ndio ambao wanapatikana maeneo ya Kivu ya Kaskazini na ambao wanatakiwa kuweza kushughulikiwa na serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya huko Kinshasa. Wazalendo wameweza kujitolea kupambana wakiungana na majeshi ya FARDC huku wakipigana dhidi ya waasi wa M23, muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na jeshi la zima la Rwanda RDF, na wengine pia wanasema UPDF pia ya Uganda inaungana na M23. Kwa hiyo wanapigana na majeshi ya nchi mbili pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo. Alliance Fleuve Congo ni inajumuisha Selogisi Corneille Nangaa alisema inajumuisha magrupu ya arme, vikundi vya silaha zaidi ya 15 na pia inajumuisha vyama vya siasa zaidi ya 10. Utakuja kuona ni kiasi gani kwamba wazalendo wako na sharti kubwa, wako wanapambana na kitu kikubwa, wako katika hatari ambayo endapo watakosa msaada hakuna kitakachoendelea. Na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo mwanzo mwanzo baada ya kuona hilo tukio ikaweza kwanza kuwa natoa 300,000 kila mwisho wa mwezi za dola kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo. Hii ilikuwa tu ni kwa ajili ya wao kupata chakula. Chakula tu, sio kwamba itatoka kwa ajili ya mambo mengine kama ununuzi wa silaha nini. Silaha serikali ilikuwa inatoa na mahitaji mengine madogo madogo serikali ilikuwa inafanya, lakini baada ya hapo ikaja kabisa ikakata. Sasa kwa nguvu ambazo wazalendo wako wanazifanya na kwa kazi ambayo wako wanafanya ya kupambana na majeshi ya RDF na muungano wa Alliance Fleuve Congo, inakuwa ni kazi kubwa ambayo wanahitaji kupata sapoti kubwa kubwa sana. Na kama hii ilikuja kwanza kubainishwa ni baada ya kuona ukimya unazidi. Mwezi wa kwanza unapita, mwezi wa pili unaisha, mwezi wa tatu tunakwenda kumaliza kuingia mwezi wa nne, wazalendo bado hawapati kile ambacho walikuwa wanapata. Ikabidi sasa waanze kulalamika. Walalamiki waanze kupeleka sasa malalamiko yao kwa wabunge, maana wabunge ndio watetezi wa raia. Na baada ya kuweza kuwafikisha kwa wabunge, swala likamfikia Justin Ndayishimiye ambaye pia ni mbunge wa taifa. Bwana Ndayishimiye sio Ndayishimiye wa Burundi, huyu ni Justin Ndayishimiye, ni mbunge wa taifa mchaguliwa maeneo ya Masisi, ndani ya tarafani Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini, ambaye aliweza kuyazungumza haya na kusema hapana, vitu kama hivi haviwezekani. Wazalendo wanapata shida sana, wana mchango mkubwa wa taifa, wanafanya kazi kubwa sana, lakini kwa nini mpaka sasa hivi serikali ni kama ina wadharau sasa? Maana hizi ni dharau. Walikuwa wanapewa dola 300,000 kila mwisho wa mwezi, na hiyo ilikuwa hata haiwezi kusema kwamba ni pesa ambazo watu wako wanazipata, kwa sababu fikiria, ukipiga hesabu kwa watu zaidi ya 58,000 kisha chukua pesa 300,000 za dola, dola 300,000 ya zigawanye sasa, uzigawanye kwa hawa watu, utagundua kwamba kila mtu alikuwa anapewa pesa ngapi. Kwa hiyo utakuta kwamba ni pesa ambazo zilikuwa haziwezi kuwasaidia sana, lakini walikuwa wanajitahidi kuweza kufanya kadiri wanavyoweza ili kuona kwamba taifa wanaweza wakaliokoa litokane na hii shida ambayo iko endelea sasa hivi. Na ndio maana unakuta pia kwa upande wa serikali wao wakawa kama wanajaribu Kumute hivi, wana mute ili wasilizungumzie sana hili swala. Sasa baada ya swala kufika kwa mikono ya wabunge, wabunge hawezi kuikalia kimya, ni lazima waweze kulizungumza. Ndio maana mchaguliwa huu wa Masisi akapita na simama kidete na kulizungumza hili na kuambia kamati ya bunge na kujulisha pia serikali, ikijaribu kuwaambia watafute namna gani wanaweza kufanya ili kuweza kuwasaidia wazalendo waondokane na hii shida ambayo wako wanapitia kwa sasa hivi. Wazalendo wamekuwa wakipambana sana bega kwa bega na lengo lao wamekuwa wakisaidia serikali, lakini serikali kwa upande mmoja wanakuwa kama hawako wanaona kazi ambayo wazalendo wako wanafanya. Sasa hili pia inaleta hali ya sintofahamu. Na kwa nini pesa za wazalendo zilikuwa zinatoka alafu sasa hivi hazitoki tena? Je, kuna nini hapa katikati? Kuna ile ambayo tunaita detournement ya pesa za wazalendo. Kuna ile ambayo tunazoea kuiona kwa baadhi ya viongozi wa serikali zetu za Afrika, kuliko kuweza kutuma ama kutoa kitu ambacho kinaenda kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wako wanapambana kwa ajili ya taifa, lakini zile fedha zinakuja zinapita tofauti na jinsi zilivyotakiwa ziwe zinaenda. So mimi nasema hivi, sijasema kwamba pesa za wazalendo zimekuja na wakazikula. Hapana. Nasema kwa nini zile pesa zilikuwa zinatoka na hivi hazitoki tena? Kuna tatizo gani? Kuna shida gani hapa ambayo tunaweza tukaifikiria? Kwa nini pesa za mawaziri wao zinatoka na hazikati? Kwa nini pesa za mshahara wa rais, hatujawahi kusikia kwamba rais mshahara wake hakutoka, kwamba huu mwezi rais hakupokea, huu mwezi mawaziri hawakupokea, huu mwezi wadeji wa makampuni ya serikali hawakupokea. Hatujawahi kusikia hivyo. Lakini utasikia tu ni wanajeshi, walimu, waganga, polisi. Leo na leo hii inakuwa ni wazalendo miezi mitatu hawapati mshahara wao. Kwa nini mishahara ya wengine haikati, lakini mishahara ya hawa ambao wako wanalinda usalama wa taifa, wako wanapambana kwa ajili ya kuleta ya kurudisha amani na kuleta na kuweka oda ndani ya jamii, mishahara yao wao inakuwa haitoki? Na wazalendo zaidi sana hawa, kwa nini mishahara ya wazalendo miezi mitatu hivi haitoki? Sio mishahara mikubwa, ni midogo sana, ni midogo mno. Hata wewe pale ukiambiwa kwamba nenda upigane kwa ajili ya $0.05 kwa mwezi, huwezi enda. Huwezi enda hata kidogo. Yani huwezi jaribu na huwezi enda. Ni kazi ambayo watu wanafanya kwa kujitolea. Na kama vile kisi wanavyosema wazalendo kwamba sisi tunajitolea kupambana na taifa, lakini hatufanyi kwa kutegemea kwamba tutapata mshahara, kwamba kuna pesa. Hakuna. Tunafanya tu kwa ajili ya kujitolea. Kama wazalendo nao wako wanapigania nchi, ni kwa ajili wana mapenzi ya kutosha, mapenzi ya kudumu na nchi. Ndio ile wanasema patriotism, uzalendo wa hali ya juu. Ndio maana wanajitolea. Dola $0.05 ndio huko unapata kwa kila mwezi. Hakuna ambaye anaweza kupambana. Sasa kale kadogo ambacho walikuwa wanakapata, na ni kwa sababu tu walikuwa wanaikusanya yote na inaingia kwa ajili ya kuweza kuwatengenezea chakula na vitu kama hivyo, wanajikuta kwamba wanapata tu kula, lakini ile pesa ya kuweka kwa mfuko inakuwa hakuna. Na kusema kwamba tusubirie programu ya radi ambayo walikuwa ambayo sasa hivi iko nasubiriwa, bado haijaanza kufanya kazi, maana ile radi ndiyo itakaweza kusaidia mzalendo kuanza kupata mshahara wake sawasawa na majeshi ya FARDC. Hiyo ndio programu ya radi jinsi nasema, ila kwa sasa hivi bado hiyo radi haijaanza kufanya kazi na wazalendo bado wanahitaji msaada zaidi. Na ndio maana baada ya kuwa naanza kupata hizi habari zote tokea mwaka jana, tukasema pana, inabidi tuanze tuwe tunaanzisha hizi operesheni kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu, wapambanaji wetu ambao wako wanapambana kwa ajili yetu na kwa ajili ya mama zetu, wadogo zetu, wakubwa zetu, wazee wetu, ili tuweze kuwaimarisha, tusiwaachilie peke yao. Sasa kama serikali yenyewe central government inashindwa ndani ya miezi mitatu kuwalipa kile kidogo, unahisi nini kitaendelea? Kwa hiyo ni lazima watu waweze kujikusanya kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo kwa kuendeleza kupambana vita. Sitaki niwe negative ama niwe positive, lakini nakuwa niko straight. Siko mnanielewa hapa? Ya, sitaki niwe mtu wa kukubali ama wa kukataa, lakini nataka niwe mtu wa kunyoosha kitu. Unaona, kama kitu kiko vibaya basi tunasema kitu kiko vibaya, na kama kitu kiko sahihi wote tunasema kitu kiko sahihi na tukiunge mkono ili kizidi kwenda forward. Hilo hicho ni kitu ambacho kila binadamu anahitaji kufanya na anataka pia kwa upande wake iweze kuwa hivyo. So hali ambayo iko sasa hivi ndio hiyo. Wazalendo wanapitia wakati mgumu na wanahitaji kabisa support kutoka kwa serikali kwanza, na kama serikali itachelewa basi inahitaji support kubwa kutoka kwa wananchi ili waweze kukizi mahitaji yao ya kila siku. Ni zaidi ya wazalendo 58,000 ndio wanaosumbuka kwa kukosa mahitaji muhimu kwa maeneo ya Kivu ya Kaskazini, na ambao wako wanapambana, wanapigana kwa ajili ya kuweza kusaidia taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na leo hii kama mapambano haya hayapo na nguvu sana huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ni kwa sababu wazalendo wameweza kusimama kidete na wako wanapigana kwa ajili ya kuweza kulitetea taifa. Nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza kapingana na mimi na hakuna mtu ambaye anaweza kalikataa hili kwamba kazi ya wazalendo ni kubwa na iko inaonekana. Na kwa hivyo, kwa maana hiyo, kama kazi yao ni kubwa na iko inaonekana, mahitaji ya wananchi kuweza kuungana na kukaa pamoja na wazalendo, hilo liko wazi kabisa. Serikali kwa sasa hivi miezi mitatu imeshindwa kuweza kuwahudumia wazalendo na inaelekea miezi minne mpaka wazalendo wanalalamika. Wanalalamikia serikali, mbona tunakaa miezi hivi inaenda na hatupati kile ambacho tulikuwa tunapata? Nini kinaendelea? Serikali iko kimya. Mawaziri wote wako kimya, wabunge wa moja moja ndio wamesimama na kuanza kulitetea hili swala, akiwemo Justin Ndayishimiye mbunge wa Masisi, lakini wengine wote ni kama wametulia, hawaelewi nini cha kufanya, nini kifanyike ili kuweza kusaidia ndugu zetu ambao sasa hivi wako wanapambania taifa huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Na hii vita ambayo iko huko Kivu ya Kaskazini sio kwamba ni wao ndio wametaka iweze kutokea, ni kulingana na mazingira ambayo yamejitokeza na ikalazimisha mambo yaweze kuwa hivyo. Na unajua kwamba wazalendo walikuwa wako zao porini, walikuwa wanaishi porini, lakini walipata ombi kutoka kwa serikali ya nchi na ombi ambalo amelitoa rais wa nchi kwa kuwataka wazalendo waje waungane na majeshi ya FARDC ili kuweza kupambana na adui. Na ni moja kati ya sheria ambazo zipo kwenye katiba ya nchi kwamba endapo kikundi kimoja ama watu fulani wanajaribu kuvuruga usalama na amani ya nchi, basi raia wanaweza wakajiunga na kutetea nchi yao na wakapambana kwa ajili ya kulinda amani na kurejesha usalama ndani ya nchi yao. Na ndio hicho ambacho wao walikuwa wako wanafanya. Sasa baada ya serikali kuwaita waweze kuja kupambana, inabidi serikali iweze kuassumer responsabilité. Lazima serikali iweze kuwashughulikia wazalendo. Mwanzo mwanzo walianza hivyo, lakini mwisho wa siku wanakuja wanachoka. Finalement tujue wazalendo wataishia wapi, na bado wanahitaji support ya kila mtu, wanahitaji kuweza kuendelea kupewa support ili waendeleze mapambano ambayo sasa hivi wako wanapambana. Mimi narudi tena kusema hivi, kama sasa hivi Kivu ya Kaskazini haijaanguka sana sana, yani kuanguka kabisa mikononi mwa waasi, ni kwa sababu ya resistance ya wazalendo. Nafikiri kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa matukio ya Kongo, utagundua kwamba wazalendo ndio wanaweka blockage kubwa kwa M23 na Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Tofauti na hapo, ingelikuwa tayari hao jamaa wamekwisha kuchukua Kivu ya Kaskazini na kama hivi wanashuka kusini na Ituri na sehemu zingine. Lakini nguvu za wazalendo zimeweza kuwa block, wamewazuia kwa kiasi kikubwa. Mpaka sasa hivi kama kuna kausalama ni kwa sababu ya wazalendo. Sasa endapo hawa watu watashindwa Kukamatiwa na consideration kubwa, mwisho wa siku tunawacha uende wapi? Nini kitatokea? Kwa hiyo tutakwenda kupoteza taifa ambalo litakosa usimamizi na msaada kutoka kwa wazalendo, maana watachoka. Watachoka. Wewe kwenye mkoa mmoja kuna watu zaidi ya 80,000, plus ya 58,000, zaidi ya 58,000 ya wazalendo, lakini kupata chakula kutoka serikalini na misaada mingine inakuwa iko ni shida. Hiyo ndio hali ambayo iko na ukumba wa wazalendo. Yaani kwa kuweza kufupisha tu kila kitu uweze kuelewa na nini ambacho kinafanyika ni kwamba wazalendo zaidi ya 58,000 maeneo ya Kivu ya Kaskazini wanalia njaa, wanakosa msaada kutoka serikalini, wanahangaika na wanataka serikali iweze kuwaangalia jinsi gani itawaasiste kwa chakula. Zamani walikuwa wanapewa $300,000 kila mwisho wa mwezi, wazalendo 58,000 avec $300,000. Unafikiri ngapi ngapi kwa kila mtu? Kwa hiyo ilikuwa ni pesa ndogo sana. Sasa baada ya haya matukio yote, sisi tukalanse Operation Saidia Mzalendo, na hii Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea. Operesheni Saidia Mzalendo, jamani, hizi sio ziaka. Tayari tumekwisha kuanza kupokea misaada. Nasema tena, tayari tumekwisha kuanza kupokea fedha kutoka kwa watu wa aina mbalimbali, na lengo likiwa ni kwenda tunawatembelea wazalendo kwa kuwapelekea mahitaji muhimu, chakula pamoja na vitu vingine. So wewe kama uko nyuma na bado huja participate mu hiyo Operation Saidia Mzalendo, unaweza ukaungana na sisi kwa ajili ya kuendeleza hizi harakati za Operation Saidia Mzalendo. Namba tumezitaja mwanzo kabisa wa kipindi hiki, na unaweza ukafuatilia Baraka1 TV, utapata mamodalite zingine nini ufanye ili kuendelea kuwasaidia wazalendo. Fanya hivyo ili kusaidia jamii yako, fanya hivyo ili kuisaidia nchi yako. Unapomsaidia mzalendo unakuwa unasaidia jamii yako, maana unampa nguvu na hari na munkari ya kuweza kupambana kwa ajili ya kurejesha amani ambayo inaonekana kupotea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Felix sasa hivi wako busy na masuala ya kubadili katiba, wako busy kwa ajili ya kuandaa uchaguzi ya 2028, lakini M23 wako busy kwa ajili ya mikakati ya kuendelea kuchukua maeneo mengine ambayo yako chini ya udhibiti wa FARDC pamoja na wazalendo. Na bila wazalendo kuweza kustahimili na kuendelea kuwapambana na kuwarudisha nyuma, kama sasa hivi tunaongea habari zingine. Kwa hiyo tuna kila ulazima wa kusimama na wazalendo. Oh, sorry, tuna kila ulazima wa kusimama na wazalendo ili tuweze kumrudisha nyuma adui ambaye ni M23 na muungano wake wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Tukifanya hivyo itakuwa ni jambo la maana sana. So kwa wakati mwingine pia tukutane asubuhi kwa habari zingine za moto za tarehe 23, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Kwa leo kwanza tunamalizia hapa, mengine tutakuja kuongea. Chao chao.